Simba ni nguvu moja. Jamani, wana Simba, hiyo nguvu moja iko wapi sasa hivi?
Ionekani.
Tuulizane, nguvu moja ya Simba iko wapi?
Ionekani.
Nguvu moja ya Simba sasa hivi ipo katika midomo ya watu, katika ulaji wa watu. Kuna watu, kuna kikundi cha uni kama watano, sita, saba, wao ndio wanasema ni nguvu moja, kwa sababu wanapata maslahi ya fedha. Kilichobakia sasa hivi Simba, viongozi wa Simba kama Mangungu, baada ya kuweza kutibu tatizo anaongeza tatizo. Juzi tukanunua baadhi ya influencers wa Simba, kanunua na watu wote wenye simu kubwa tumeona mitandaoni wamesema Mangungu mitano tena. Kwa kipi Mangungu ambaye amefanyia Simba? Ujio wa Mangungu amesababisha tufunge mara sita na Yanga Afrika. Hatuoni? Je, tunafurahia? Leo hii Mangungu ujio wake tunafungwa mara tatu, hii mara nne. Tuko sawa, tuendeleeni, tuendeleeni, tuendeleeni. Mangungu amekuwa baridi, Mangungu amekuwa mjeuri. Na kwa hali hii inayoendelea kabla ya Simba, mimi watu niwaambie kwamba sioni Simba kama inashinda mchezo wa leo. Sawa? Na hii kwa sababu ni kweli tumeangalia mchezo wa leo, Simba tunaenda kutoa sare. Sasa tutashinda mechi ipi sisi Simba?
Tana kati giza kinaingia hicho ndugu yangu.
Tutashinda lipi?
Au simu yako ni nzuri sana.
Tutashinda ipi mechi? Leo hii Simba tunacheza michezo minne kwa ubingwa, tunapata pointi moja, alafu viongozi na mashabiki tumekaa kimya. Mimi kama malaika wa Simba, mwanzo watu niwaambia, sawa, Simba palipofikia sasa hivi, kama mashabiki wa Simba, ni mimi mashabiki wa Simba, tunaomba tushikamane kwa pamoja na mashabiki wanishike mkono, waniunge mkono, mashabiki wote nchi mzima. Hii ni moja tu, mechi inayofuata ya Simba Sports Club, mashabiki wote tugome kuingia uwanjani, hakuna njia nyingine. Wallahi tunakwambia laiti kama mashabiki wa Simba wakinisikiliza vizuri, lengo langu nini?
Mashabiki wote wa Simba,
Simba ipo kwenye shimo, hakuna kuweza kuinasua dhidi ya sisi mashabiki. Wale wanachama wote Mangungu amewateka. Mashabiki tugomee kuingia uwanjani, na hiyo ndio njia pekee kuweza kuifanya Simba isiweze kufanya kuteketea. Ila tukiendelea kuingia uwanjani tutateseka, tutafungwa, tutafungwa. Na mwezi wa tatu, nafikiri tarehe 3 tunacheza na Yanga Afrika. Kwa hali kama hii tunaona kabisa tunaenda kuoga mvua za magoli. Wallahi nawaambieni, kwa hali kama hii tunaenda kuoga mvua za magoli.
Si kama Simba amecheza mpira mzuri leo.
Mpira upi mzuri? Tumecheza Simba mpira upi? Tumecheza mpira dakika 37. Sawa, tumecheza mpira. Baada ya hapo tukapiga bahati tukapata magoli mawili. Sawa. Lakini mpaka dakika 60 Simba tunaongoza goli mbili. Dakika 60 mpaka dakika 82 Simba ni 2-2. Jamani, hii Simba imekuwa ni hivi? Simba imekuwa ni hivi? Mimi niwaeleze jamani. Ifike pahala lazima tuelezane ukweli. Simba hii na kuna Simba hii, tusipoweza kuinuka mashabiki wote na Simba, lazima Simba tutafungwa mpaka tuseme. Tutafungwa mpaka Yesu anasema arudi, ndipo Simba tutaacha kufungwa.
Nini kinaitafuna Simba mbali na uongozi sasa? Pengine ni wachezaji kutokujituma.